Mke wangu, mbona nakuona kama uko sawa? Na nikiangalia muda sasa hivi ni saa 4. Na vile vile jana nilikuwa wilayani na niliemea kila kitu cha hapa nyumbani, lakini sioni hata dalili ya chai. Kulikoni mke wangu?
Ni kweli umehemea kila kitu humo ndani, lakini ulisahau kumhemea mwanamke wa kuja kuvipika hivyo ulivyovinunua. Na pia usijisaulishe, bado nina kisasi na wewe. Haukunioa mimi ili uje unipige, na kama ulinioa kwa ajili ya kunipiga, basi oa mwanamke mwingine kwa ajili ya kukupikia. Mwana Isaya, una haya.
Aishi mikasa na wivu, familia haina utulivu, kutwa majanga aibu, uvumilivu bila mbivu. Hey. Familia, familia, familia masikini.
Mke wangu, mimi nina wazo na wazo hilo litaleta maendeleo katika familia yetu.
Wazo gani tena hilo mume wangu?
Unajua mke wangu, kati ya wanaume shababi na wenye nguvu hapa kijijini, na mimi ni mmoja wapo. Tena naweza nikawa namba moja.
Kumekucha. Nalijua hilo mume wangu.
Sasa inanipa mawazo. Nikifikiria nina nguvu nyingi sana mke wangu, ila sina pa kuzipeleka. Sisi tuna eka moja tu ya shamba, halimalizi hata serusi ya nguvu zangu. Naomba tuongeze mashamba mengi.
Ni jambo zuri mume wangu. Itapendeza tukinunua mashamba. Je, pesa ya kununua hayo mashamba ipo?
Pesa hakuna, lakini uwezekano wa kupata hayo mashamba upo. Nina wazo lakini usinichukulie tofauti.
Wazo gani hilo?
Lushinge ana heka nyingi sana za mashamba na ndio tajiri wa mashamba hapa kijijini. Sasa tumfanyie mchezo na tutaifisha heka kadhaa kutoka kwake. Njile, nahitaji ujipendekeze kwake na umshawishi ahitaji kutoka na wewe kimapenzi. Kisha mjaze na umvute mpaka ndani, na akijichanganya tu nitafanya fumanizi. Kisha nitahitaji nilipe heka kadhaa za mashamba, na hapo mchezo utakuwa umeisha.
Familia, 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 familia masikini.
Unashangaa? Ndio mimi Mama Jessica. Unafahamu kilichonileta hapa? Namtaka binti yangu.
Mama Jessica, tuliza hasira. Keti tuyazungumze.
Unashangaza Magafu, sina muda wa kupoteza. Namtaka binti yangu.
Mama Jessica, tambua unayemsema mwanao na mimi ni mwanangu. Naomba ulete mabegi yako twende ndani tuyazungumze yaishe. Hakuna jambo lisilozungumzika. Tambua sisi wote ni wazazi. We ni mama, mimi ni baba. Tafadhali shusha hasira yako Mama Jessica.
Ha? Una mawazo mazuri sana. Kwa hiyo umekaa ukafikiria kamasi zako na upuuzi wako ndo kapata hilo wazo. Sasa basi, hili silikali kimya. Naenda kumwambia kakako mwenyekiti. Hata jua alizami. Umeshindwa kuwaza Jessica alipo, unaanza kufikiria mambo ya kipuuzi. Hivyo Kadogosa una shida gani? Eh?
Familia, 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 familia masikini.
Mzee, shikamoo.
Marahaba, ujambo kijana?
Ah, mzee, naitwa Mafuru, natokea kijiji cha Ruhaha. Ah, nilikuwa naelekea mkoani. Kwa bahati mbaya basikeli yangu imepata pancha. Je, naweza nikapata fundi basikeli maeneo haya?
Pole kijana. Kwa hapa kijijini mimi ndio fundi pekee ndio nayetengeneza baskeli. Kwa sasa kijana, itakuwa ngumu. Hapa kijijini kuna kibanda kimoja tu na ndicho hicho ninachowekaga vifaa vyangu. Kwa hiyo jamaa ameshafunga sasa hivi na hatafungua tena mpaka kesho.
Da, hata kesho sio mbaya, lakini naweza nikapata sehemu ya kulala wageni, namaanisha guest.
Hapana, kijiji hiki hakina gesti. Kupata nyumba za wageni mpaka wilayani, na kwa muda huu utakuwa ni ngumu sana kufika wilayani, ukizingatia baskeli yako ni mbovu na inaelekea kuwa jioni sasa. Sijui nitakusaidieje.
Da, mzee, naomba msaada wako, naomba hifadhi nyumbani kwako kwa leo na nitakulipa.
Familia masikini.
Mzee wangu, nilikuwa na pesa lakini nashangaa nitakuwa nimezidondosha.
Samahani mkuu, kuna uzembe umetokea kambini. Wale vijana wawili, kipofu na mwenzake, wametoroka kambini.
Aha. Kesho asubuhi tuonane haraka sana.
Sawa mkuu, nimeelewa.
Pole sana, nitakusaidia pa kulala kwa siku ya leo, na kesho utakapokucha Nitakuzibia baskeli yako na utaendelea na safari yako, na sitahitaji malipo yoyote, maana umepatwa na matatizo ya kupotelewa pesa zako. Kwa hiyo kijana, tunaweza tukaondoka.
Asante sana mzee.
Familia, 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 ona familia, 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 matatizo chuki, familia, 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 familia.
Usitake kuniambia swala la jana ndio linakufanya ulie.
Hivi ulioa kwa kupenda au ulilazimishwa? Kadogosa, mimi ni mke wako au mtu baki tu ambaye nakutafutia mali na mashamba?
Njile, mbona unauliza jibu? Mimi nilikuoa ili uweze kunizalia watoto, lakini mpaka sasa hivi hauna hata dalili yoyote ile ya kubeba mimba. Hivyo unahisi wewe una faida gani kwangu?
Kadogosa, hivyo maneno unayaongea wewe au nimesikia vibaya?
Yaweza kuwa kweli ukusikia. Kama unaweza ukawa mgumba, kwa nini ushindwe kuwa kiziwi?
Familia, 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 familia.
Sikuwa na mashaka juu ya huyo mtu. Tulikutana naye pale wilayani, halmashauri hapo hapo, akishughulikia vibali na kuelezea shughuli zake anazozifanya. Hiyo ndiyo sababu iliyofanya nisiwe na mashaka naye, ndipo nikamkubalia Jessica aondoke na huyo mtu.
Aha. Na binti yako Esther, mbona toka nimefika hapa jana sijamuona au mamaka alimchukua?
Hajachukuliwa na mama yake. Mimi ndo nilimpeleka kwa shangazi yake kule wilayani. Niliona kuishi peke yake hapa nyumbani sio jambo jema.
Aha. Kumbe ulienda kumficha mwanao na kumgawa binti yangu kwa watu wasioeleweka. Sasa ni hivi, Magafu, ninamtaka binti yangu. Sina utani na binti yangu.
Aishi mikasa na wivu, familia haina utulivu, kutwa majanga aibu, uvumilivu bila mbivu. Hey. Familia, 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 familia masikini.
Manka, jana usiku kuna vitu umeviongea sikuvielewa. Amani ni nani? Na ni nani yako?
Amani ni chifu wa kijiji cha moyo wangu na ni mtawala wa hisia zangu. Lushinge, kiukweli mimi sikupendi na niliolewa na wewe kwa shinikizo la babu yangu. Namheshimu sana babu yangu, lakini kiukweli sikuridhia kabisa kuolewa na wewe. Nadhani umenielewa. Halafu kingine, Sina hisia kabisa na wewe. Hujui kunikosha. Hunigusi anapogusaga Amani. Na kama huwezi kunipatia taraka, huwezi kuipata furaha ya ndoa katika maisha yako.
Familia, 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 familia masikini,